Mambo vipi kaka, uko vizuri? Na mimi niko vizuri hivyo hivyo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha siku ya leo nikiwa na afya tele, nguvu mpya, hali mpya na kasi ya ajabu. Kwa sababu hawa watoto wa Mudi hawa hawezi kunifanya siku ya tangia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi wanifanye mimi nionekane mnyonge. Sasa leo ni siku ya furaha yao ilikuwa ndani ya siku 4, ila leo furaha hiyo hawatoipata. Hayo ndo maisha ya mbu, anapiga kelele usiku, asubuhi kukicha kafa na kufariki. Leo mtoto wa Mudi anakwenda kufa kwenye uwanja huu wa Meja Isamuhyo. Kama yeye anategemea ile pira ambayo tunachezaga na wale JKT Tanzania katika uwanja huu tunatoaga sare mechi zote. Sasa leo aelewe wale ni wanajeshi, hawa ni raia. Sasa wale wanapila kwata pila jeshi, hawa wanapila chukuchuku pila kombolela pila gimbi. Mtoto wa Mudi anaenda kufa hii mechi. Na tunataka tuwaambie ile mechi ya mchongo ya Zanzibar, mwisho Zanzibar, yule refari wao wa mchongo leo hatakuwepo. Leo kuna wa Morocco. Na kumbukumbu zangu wa Morocco alivyochezesha dabi iliyochezesha Benjamin Mkapa msimu uliopita, watoto wa Mudi alikufa mbele. Sasa marefari hao wanasimamia sheria 58. Walikuwa Misri. Wa Morocco na wa Misri ni wale wale, ndio hiyo hiyo Wapemba na Waarabu juana kwa vilemba, wote ndio wale wale, jamii moja hiyo hiyo kaka. Kwa hiyo kiangalia rangi ndio ile ile. Sijui naelewana kasoro mataifa. Unasema? Nimekwambia nikiwa kama rais wa kake wote Tanzania siwezi kuwa mnyonge. Kwanza mimi nina kamanda moja yupo momu kambini, anaitwa Dola Nyingi, anasema watoto wa Mudi kama amejidanganya lile pira na upigaga yule nani yule JKT Tanzania, pira kwata pira jeshi, leo watu walipata. Nimekwambia mimi sijakaa kinyonge kivo. Watoto wa Mudi walikuwa wamejiunga na kifurushi cha siku 4. Sasa waambieni kabla hajafika saa 12 hilo bando lao waambia alitumia haraka haraka kabla tujaenda kuligudua. Nimekwambia katika siku ambayo ametuchokoza basi ni kule Zanzibar. Sasa makelele mwisho Zanzibar, wakija huku Tanzania bara kwenye uwanja Meja Isamuhyo wakwambia haya ni mashindano mawili tofauti. Ile kombe la Muungano ambao kilibeba kombe lile ushiriki mechi za kimataifa kwa papa kambio za Mwenge. Hili ni kombe la ligi kuu Tanzania bara, mwenye pointi nyingi anabeba kombe na kwenda kushiriki ligi ya mabingwa. Unakwendaje kubeba ukombe? Lazima mtoto wa Mudi afe. Na kisha kufa tunamwaga pointi 8. Sijui naelewana. Kwa tuambie watoto wa Mudi kitendo alichotuletea kule Zanzibar kule kutuletea ule refari wa mchongo ule muuza kangala. Leo kuna marefari kutoka Morocco. Kwa leo abebi mtu hamna penati na kwenda kumuuliza Chama ile penati ya mchongo ameitoa wapi? Kwanza ule refari ukitaka kujua wa mchongo, wewe unarubuniwa hata na Chama, anakurubuni anasema hiyo penati na wakati sio penati. Yule kweli refari wa mchongo. Hapa tuna akina Arajiga, wana marefari wazuri, wana beji ya kafu, wana beji ya ligi kuu, wana beji ya FIFA. Unakwenda kumchukua ule muuza kangala yule, mwisho wa siku anakwenda kuboronga ule mchezo. Tunafanya mashabiki wa Yanga kwa tuonekane wapole. Sasa hapa hujawa mpole mtu. Saa 12 mpaka saa 12 watoto wa Mudi, swala la Mangungu linakwenda kurudi tena. Baba naona 5 zinakwenda kusimama. Huo ndio uhakika. Kaka, nikuhakikishie. Jana kuna taarifa zilikuwa zinazagazaga mitandaoni mpaka leo baada ya viongozi na benchi la ufundi kutua hapa jana Meja Isamuhyo kwamba uwanja unaonekana sio rafiki, umejaa maji. Na ni kweli, jana nilipoona viongozi wa Yanga hapa, benchi la ufundi, mpaka nikawa najiuliza, hawa viongozi wa Yanga kule Ifakara kwenye mashamba ya mpunga wameenda kutafuta nini? Na kuja kuangalia kibango, kumbe Meja Isamuhyo. Sasa basi zikazagaa taarifa kwamba Yanga anatafuta chanzo akimbie. Tunaambia viongozi sisi tulikuwa tunapeleka ujumbe kwamba uwanja mbovu, ila hapa akimbii mtu. Ndio mzungu anaingiza lugha yake, anakuambia no street not surrender, hapa akimbii mtu. Nimkimbie kwa lipi baba? Kwa pila lake chukuchuku, kwa pila gimbi, kwa pila lake bovu, wale wachezaji papatu papatu, akimbii mtu. Na muda si mrefu kikosi kitawasili hapa, alafu tutaona mimi na yeye nani kidume. Yule kafanya makosa sana kupiga mzinga mawe, kupiga mzinga mawe nyuki. Atajuta. Nimekwambia kelele mwisho Zanzibar, ukija Tanzania bara huko Meja Isamuhyo mpaka saa 2 utakuta mimi natamba. Baba mimi nahitaji pointi 3 kaka, mtoto mmoja anakwenda kutokea wapi kaka? Kuna mwanajeshi wangu anaitwa Dola Nyingi yuko hapa hapa. Anakwambia rais wa keke wote Tanzania. Mechi imeisha hiyo. Mtoto mmoja anakwenda kutokea wapi kaka? Atajuta. Na tutamuuliza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Kaka mechi imeisha hii kaka. Mtoto mmoja anakufa. Baba saa 12 mpaka saa 2 watoto wa Mudi, swala la Mangungu, swala la yule bosi wao Mudi, swala la Tiageni linarudi tena. Ila mashabiki, wewe mechi ya Zanzibar ulisikia kuna mwanachama wote wa Yanga analalamika? Lakini ungekuwa watoto wa Mudi angetembea kifurufu cha mawe kule. Sasa kitembe sema leo tupo kambini, watoto wa Mudi hata kigongwa hata utembeza kifurufu cha mawe. Baba saa 12 mpaka saa 2 utakuta natamba tu namna hii.